Kuzaliwa kwake na akafanya dhambi. Kwa hiyo maisha ya ushirika na haki pamoja na Mungu inawezekana tu kwa njia ya vitendo vya ukombozi ambao Mungu alifanya katika Yesu Kristo. Hivyo sisi tunaamini habari hizi kwamba kuwa ni kweli, na katika kutii agizo la Kristo watu hawa wamepata kukiri waziwazi. Tulipokuwa tunawafundisha, walikiri waziwazi wakiamini kwamba dhambi zao zimeoshwa kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Hivyo walitoa ushahidi wa utakaso wa ndani ya mioyo yao na kufanywa upya kwa njia ya imani. Kwa sababu hiyo sisi tunawashukuru sana kwa hilo, na tunaomba Mungu kwa ajili ya neema yake kwamba wafanye bidii kuambatana na Bwana katika agano lake kwa pamoja, wapate kumjua yeye siku zote kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili na kufanywa hivyo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu anayeishi milele, ambaye agano lako ni la imara, ambaye ahadi zako zinatuhimiza siku zote tuishi kwa mtu ambao umetuita kwa kusudi la ukaribia ubatizo. Tunaomba kwa ushuhuda na matendo ya kupokea utakaso kwa ndani ya mioyo ambao wanako walisema mioyoni mwako. Tunaomba uwafurahishe daima kwa msamaha wa dhambi, wakae ndani ya Roho Mtakatifu katika ushirika wa kanisa. Tumaini kufanya hivyo kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Sikilizeni sasa maneno ya Mwokozi wetu aliyoyaandika katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 hadi 20. Maandiko matakatifu yanasema kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Hivyo tumekuja tukiwa na nia ya kuwabatiza hawa, na mumesikia jinsi ambavyo tumesema ya kwamba wameomba kubatizwa kwa upendo wa kumfurahia Bwana ili aweze kuwafikisha katika usalama, katika ufalme wake wa milele kwa usalama. Hivyo tunaomba kwamba Mungu anayeishi milele kwa agano lake takatifu, kwa ahadi ambazo walizozitoa na atakazozitoa hapa mbele zenu, ya kwamba musikilize na kuwasaidia katika maisha yao ili wasimame ipasavyo katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la mtu kubatizwa daima huwa tunawaambieni ya kwamba ni swala la kutangaza mbele za watu kile ambacho wamekiri ndani.
So the process of be baptized is a process of person to establish or promise something in front of people.
Na kama jinsi ambavyo tulivyowaambieni, tuliwaambia kwamba katika Agano la Kale
As we said in the Old Testament,
mataifa walikuwa wanabatizwa
nations were baptized
kwa kuamini Mungu mmoja, kwa sababu wao walikuwa wanaamini miungu.
by believe one God because they used to believe in idols.
Walipokuwa wanamkubali Mungu mmoja wa Israeli walikuwa wanabatizwa,
Once they accepted there is only one God of Israel,
na hilo lilikuwa ni jambo la alama ya utakaso.
that was the mark of holy, a holiness.
Walikuwa wanakuja wanalazwa ndani ya maji,
They were laying down in the water, the water that was floating,
maji yale ambayo yanatiririka, ikiwa ni alama ya kwamba yale maji yanapeleka unajisi wa dhambi zao.
with the mark of those water that is floating down, of their sins be cleansed.
Na Mungu alikusudia kwamba Israeli waanze kubatizwa kwa sababu aliwaona wameenda mbali na yeye kama mataifa.
And also God insisted that Israel has to be baptized because they were far away from God.
Hivyo akahimiza Yohana aanze kubatiza, ukaitwa ubatizo wa toba.
And therefore he encouraged John to tell his people to be baptized.
Na kama Yesu Kristo alikuja kubatizwa, hakubatizwa ubatizo wa toba, hapana.
And once Jesus came to be baptized, he wasn't the repentance, the baptizing of repentance.
Yesu Kristo alibatizwa ubatizo kwa sababu ya vitu viwili, mambo mawili.
Jesus was baptized because of two different things.
La kwanza kuonyesha kwamba na yeye yumu Israeli na Waisraeli wote wanabatizwa.
First of all, to show the world that is one among the Israel's people.
Kulingana na maandiko ya kitabu cha Waebrania, ukisoma sura ya pili mstari wa 14 hadi 17 pale,
If you can look it up in the book of Hebrews.
maandiko yanasema kwamba kwa vile wana wamerithi damu na yeye akarithi hiyo damu.
So the Bible says, as the children and inherit things from God, the same children will inherit the stuff from God too.
Kwa hiyo kwa vile Yesu Kristo na yeye amekuja duniani amerithi damu hiyo ya Waisraeli, alitakiwa abatizwe.
The same thing as Jesus, as he came as an Israel, He has to inherit those blood to us an Israelite.
Sababu ya pili ilikuwa ni kushuhudia wale watu waliopo pale ya kwamba huduma ya Yohana inakubaliwa mbinguni.
The second thing was the ministry to show the world about the ministry of John is been accepted to heaven.
Na sisi vivyo hivyo hatubatizwi kwa sababu ya toba.
Even as to we are not be baptized because of the repentance.
Tunapoamini toba inaishia pale kwa imani, tunakiri dhambi zetu.
Once we believe, we repent our sins now on the cross.
Lakini tunapokuja hapa tunaonyesha ulimwengu uliotuzunguka kwamba sisi tumeamini Yesu.
But once we came over here, be baptized, we show the world that we believe Jesus.
Sisi tuko tofauti na vile ambavyo Branham wanafanya.
We are different with these Branhamist people, I believe.
Branham wanachukua ubatizo wa toba ndani ya ubatizo wa Yesu, ni tofauti.
The Branhamists believe that repentance is the only thing that is needed.
Ubatizo wa toba, mtu anakuja hapa anasema dhambi zake zote,
The baptized repentance is people they come in the front of water like this and they say all sins that they have done.
anasema dhambi zake zote, na kule kubatizwa ndo kunaondoa zile dhambi.
They just repent their sins. And once they just be baptized, everything is gone.
Lakini ubatizo wa Kikristo ndani ya Yesu sio hivi.
But the Christianity to be baptized in Jesus Christ is not that way.
Kukupeleka ndani ya maji ya kuondoa dhambi.
Take you in a lot of water is not cleaning your sins.
Kinachoondoa dhambi ni ushirika wako wewe na Yesu Kristo ulipomwamini,
Something that is taking away our sins is what you believe and how you walk with God.
kwa sababu aliye na mamlaka ya kuondoa dhambi ni Yesu, sio maji.
Because the only person who has the power to take away your sins is only Jesus Christ.
Sijui kama ninaeleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba mimi nilishabatizwa kwa hiyo sifanyi dhambi. Hapana.
So don't accept someone to lie to you that I already baptized, so my sin is just it's been taken away.
Wanaotuua sisi Wakongomani kule kule kwetu, wanaotuua wamebatizwa wengi wao.
People who are killing Congolese back in Congo are the people who are baptized.
Kwa hiyo ubatizo hauondoi dhambi iliyomo moyoni.
So therefore, be baptized is not something that I can take away your sins.
Kinachoondoa dhambi ni ushirika wangu mimi na Yesu, nizaliwe ndani yake.
The thing that is taking is only making your sin to go away is your fellowship with God.
Nikishazaliwa ndani yake, ananipa shauku ya kukataa dhambi,
Once you are born into Jesus Christ, He gives you the desire to run away from sin.
na ndipo ninakuja sasa kwa mchungaji nibatize, nionyeshe ulimwengu ya kwamba ndani nina imani.
And therefore, you can take the procedure to go to the pastor and say, I want to be baptized.
Amena.
Tukielewa hili litatusaidia sana.
And once we understand that, He will help us a lot.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo tuna maswali machache ambayo tutawauliza wanetu hapa
So we're going to have a few questions that we're going to ask our kids.
na watayajibu mbele zenu. Mwe mnatoa sauti wawasikilizeni, kwa sababu mnakiri mbele za umati huu kile ambacho mumeamini na mumekubali mioyoni mwenu, wao wasikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
And we would like them to answer louder so people they can hear what will be their answer.
Amena.
Kwa hiyo tuna maswali kama sita tu na baadaye tunaendelea na mambo ya ubatizo. Swali la kwanza, je, wewe unajua ya kwamba dhambi zako zimesamehewa kwa kumwamini Yesu Kristo Bwana wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nazikataa zote. Tuangalie swali la pili. Je, wewe unamkataa shetani na kazi zake zote na uzuri na anasa usiofaa wa dunia na tamaa mbaya za mwili ili kuzifuata wala kuongozwa nazo? Asante sana.
Amena.
Haya yote nayaamini kabisa. Tuangalie swali la tatu. Ni ndefu, unisikilize. Hili swali ni ndefu na liliingizwa katika katekismu yetu Free Methodist kwa sababu kwa Kigiriki hii wanaita credos, walichukua kwenye credos, ukiri wa mitume. Huu ndio uliokuwa unaumbua mtu ambaye amekuja kwa Yesu na amejificha hajaamini vizuri. Hii credos, na huwa tunaisoma kwa sababu ni ya muhimu sana. Mtu alikuwa ambaye haamini Yesu, alikuwa akiulizwa hii anakataa, na ndio maana katika vitabu vyetu imewekwa kwa sababu ni moja ya funguo zilizokuwa zinagundua mtu ambaye haamini. Kuna watu wengi waliokuwa wanakuja kwamba na mimi nataka nibatizwe, lakini ni filosofi tu, ndani hakuna imani. Sasa walipokuwa wanaulizwa hili swali, hapana. Sasa hiyo likawaumbua wengi ambao walikuwa wanakuja kufanya upelelezi ndani ya kanisa. Walikuwa wengi. Wenzetu waliuawa kwa sababu ya imani, si hatujauawa. Bwana Yesu atuhurumie. Tuko tunamkataa Yesu tu, lakini hatujauawa. Lakini wenzetu waliuawa, walipigwa bakora, waliteswa sana. So tunauliza hivi, je, unamwamini Mungu Baba Mwenyezi Muumba mbingu na nchi? Je, unaamini Yesu Kristo mwana wake pekee kuwa ni Bwana wetu na ya kwamba alichukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Mariamu?
Unaamini kwamba aliteswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, tena siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, na kutoka huko atakuja tena mwisho wa ulimwengu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa? Je, unaamini Roho Mtakatifu? Je, unaamini ushirika wa kanisa? Je, unaamini ondoleo la dhambi? Unaamini kufufuliwa kwa wafu na baada ya hapo ya kufa kuna uzima wa milele?
Hayo yote nayaamini kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Wale watu waliokuwa katika imani la Gnosis walikuwa wanakataa hii. Walikuwa wanasema no, Mungu hawezi kuincarnate, Mungu hawezi kubadilisha mwili na kuchukua mwili wa mwanadamu, haiwezekani. Walikuwa wanakataa, na hivyo walikuwa wanafukuzwa, na ndio wengi waliotesa kanisa la Kristo. Na hiyo swali ni muhimu sana sana sana, kukubali kwamba tunamwamini Mungu aliyevaa mwili ni swali la muhimu mno. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye amewapa nini mafunuo ya kujua kwamba mnamwamini yeye aliye Mungu aliyekuja kuvaa mwili kwa sababu ya ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tuingie swali la mwisho, la tano la mwisho. Je, unataka kubatizwa katika imani hili?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moza, unakubali? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Nitafanya bidii kutenda hivi Mungu akinisaidia. Tumalizie swali la mwisho. Je, katika ushirika wa kanisa utayashika na kutii mapenzi matakatifu ya Mungu na amri zake na kuzifuata siku zote za maisha yako?
Nitafanya bidii kutenda hivi Mungu akinisaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mwokozi wangu ni mwamba bora,
Ahadi kama milima zaniletea amani tele na mibaraka
zaniletea
It looks like the same.
daima. Katika mwamba ni lako, baraka tele kutoka juu.
It looks like that one over there. You look like that one over there.
Nakaa huko ni starehe, ni heri sana milele.
That's a stretching for I look like Bro, you can be one person looks like
Mwamba ni lako, baraka tele kutoka juu. Nakaa huko ni starehe, ni heri sana milele. Hali ya udhalimu kati ya dhambi hukumu, na kwa imani nikisimama, adui atakimbia.
na
Hayo mawazo ya giza tu hayatapata nafasi humo. Nakaa humo ni starehe, ni heri sana milele.
Esobe Bivoke, tunakubatiza kwa ukiri wa imani lako kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Gharama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Woga na shaka hayatakuwa manung'uniko. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele.
Moza Ramadhani, kwa ukiri wa imani lako tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.